Humo. Yaani kabla mimi sijajenga huko kuchanika tulishawahi kwenda kuishi kwenye hiyo nyumba. Na ni ya mke mkubwa na inaonekana kabisa ndugu zake anakuambia alijenga na mama yu. Lakini wanawake wote alioa waliwahi kuishi hapo. Kwa hiyo mimi nilichompigia simu tu nikamwambia nishazoea kama kila ukijenga nyumba na mwanamke akiondoka unaleta wanawake wote na wao wa kuishi humo. Kwa kama ni hekima kwako na inakupendeza, mwache aishi. Kama sisi tulishindwa na nilopambana nimeshindwa nyumba yangu, yeye hawezi kuishi.
Mm.
Kwa acha tufanye mambo yaishe.
Mm.
Yeye mwache aishi.
Wakati wa matatizo yako ya ndoa uliwahi kwenda kwa mganga?
Hapana.
Hujawahi.
Wala sijawahi kufikiria. Niliamini wakati wa Mungu.
Mm. Uliwahi kwenda kwa wachungaji au mashehe?
Hapana.
Hujawahi. Kwa ndoa yako imeishaje?
Ndio imeisha hivyo, ndio tumeachana. Na ukiona tumeachana mpaka kampeleka mwanamke kwenye nyumba yangu, sina maana tumeachana na naamini kama mimi na yeye tumeachana.
Kuna taratibu ulivyoana naye ulikuwa na cheti cha ndoa?
Yes, kipo naye amekizuia.
Ah. Maana kuna taratibu zile za ujue kile cheti ni cha serikali na ndoa.
Hajawahi kukinipa iko toka tumeoana.
Sasa ina maana bado kisheria wewe ni mume wako yule.
Sio mume wangu.
Najua na I understand you. Lakini pia kama unataka kutoka kabisa kwenye hiyo ndoa lazima ufuate taratibu za kuhakikisha unapata talaka kisheria kiserikali. Ingawa inachukua muda, lakini fanya hivyo kwa sababu hautaweza kuolewa tena, kwa sababu huku tayari kuna cheti cha ndoa ambacho kiko registered serikalini. Kwa hiyo huwezi kuolewa kwa sababu inaonekana ni mke wa mtu. Wao kidini wanasema kwamba ni miezi 3 nini sijui nini, lakini kile cheti inabidi kirudi kule na jina lako lifutwe kama umeolewa, ili wewe uweze tena kufanyeje, kufunga ndoa. Mambo ya ndoa haya yana mambo complications nyingi sana. Lakini pia tuachane na mambo hayo ya ndoa. Mara ya mwisho kuongea na Madebe ilikuwa lini?
Mara mwisho kuongea naye ilikuwa ni juzi. Niliongea naye kwa sababu mtoto wangu wa kiume anasumbuliwa sana na UTI.
Mm.
Afu asha kuniambia kwamba kimila zao, yani mtu anatakiwa akatahiriwe kwao.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Na akanitisha mambo mengi, yani usio kufanya kitu chochote, mimi ndo namtahiri mtoto wangu kwa mila zetu na lazima arudi kwetu.
Mm.
Kwa ni kitu ambacho kilikuwa kinarudisha nyuma. Kwetu sisi hawaamini sana hivyo vitu. Wanaambia mtahiri mtoto kwa sababu anayesumbuka ni yeye, babake yupo na wanawake.
Mm. Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo nikampigia ili nimuombe kwamba naomba nimtahiri hata hospitali. Yaani wewe usihudumie chochote, mwache tu nimtahiri mtoto wangu. Akaniambia mimi ndio nimempangia mtoto wangu kama namtahiri wapi. Basi alipoongea hivyo nikamwambia sawa, nasubiria. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa mnaongea.
Mimi siongee naye chochote, yani zaidi ya hivyo tu mtoto wangu anaumwa. Sina ninachoongea naye, sina cha kuongea naye, naongea naye nini?
Okay. Uliwahi kulia kiasi gani kwa ajili yake?
Kufanya nini?
Kulia kiasi gani kwa ajili yake? Yale machozi yenyewe kabisa yani.
Yaani kama kulia nimelia sana, wala nisiwe muongo, nitamkufuru Mungu.
Mm.
Nimelia sana kwa sababu niliwaza kwamba ni mwanaume ninayetaka kufika naye uzeeni.
Mm.
Yaani sikuamini kama naweza nikaamua ndoa yangu ivunjike.
Mm.
Yaani nilimuona ni sahihi kwangu yani. Yaani nilimuona ana hekima na atanifikisha uzeeni, yani tutakuwa wote. Kwa hiyo nililia sana, nisiwe muongo. Nililia sana mno.
Pole.
Ila sasa hivi lile jini lilokuwa limesimama la kulia limeondoka.
Pole sana. Ndio umeshapona wanasema healing takes time, alafu ya unakuwa na mambo mengine.
Nimepona at least.
Kwanza hata ukimuona hata kumblock unamwangalia tu. Yaani unajionea ni hata ashtui.
Simblock, yani siwezi, kwani ni mblock? Simblock, simblock kokote.
Mm. Ili aone.
Aone tu. Siwezi kumblock, nikimblock watoto wangu wataniuliza kwa nini umemblock, yani ni baba yao tayari. Kwa hiyo nikitengeneza uadui naye haunisaidii chochote.
Yeah. Mm.
Kwamba kuna mtu ataniuliza tu huyu ni baba. Yaani kwa nini si hatuongei na huyu?
Mm.
Nitawatambulisha nani ambaye ndo baba yao?